Tuna mnyama tunamuita simba, aka King of the Jungle.
Mfalme wa mbuga.
Yani mfalme wa mbuga. Sasa ukiona hiyo mbuga tulikozunguka huko kote, sasa bosi mwenye ile mbuga ni simba.
Simba.
Ndo bosi mwenye mbuga yake. Tumezunguka nini, lakini ilibidi kwanza tuombe kibali kwake simba, kwa sababu tumeingia kwenye himaya yake. Kwa nini aliitwa mfalme wa nyika, King of the Jungle? Watu wanatamani kujua kwa nini aliitwa King of the Jungle. Kwa sababu ukiangalia kuna tembo ni mkubwa, twiga ni mkubwa, lakini wale hawakuitwa King of the Jungle. Kilichomfanya anaitwa mfalme wa mwitu au mfalme wa nyika ni kwa sababu moja kubwa sana ya kitaalamu ambayo tunasema ni roaring. Ile anavyotoa sauti mgurumo wake, akitoa sauti huwa inasambaa sehemu kubwa sana. Wanyama wanakuwa na tension kumsikiliza wote, yaani wanyama wanajiuliza nini kimetokea kwa sababu ya ule mgurumo wake. Kwa wanyama wote wanakuwa tension kusikiliza what happened, kwa nini, kuna shida gani, kuna issue gani? Sawa sawa. Kwa hiyo ndio kitu kilichosababisha anaitwa mfalme wa nyika. Lakini kitu kingine, ana maadui wachache. Ana maadui wachache, na kitu kingine anajiamini akiwa mbugani, anaga pressure.
Maadui zake hasa ni wanyama gani?
Adui sana mkubwa wa simba ni mwanadamu. Hamna kitu kingine anawaza, ndio maana anatumia muda mfupi kuwinda na muda mwingi kupumzika. Anaweza akaamka alfajiri, akahanti ile nafika saa 2 saa 3 kashapata nyama yake safi, amekula ameshiba, anatafuta sehemu anapumzika.
Mm.
Kama hamtomsumbua anaweza akatoka hadi jioni. Yaani bila kuwasumbua anatoka jioni, wanaenda kufanya movements za usiku basi. Lakini bila kuwasumbua wanakaa ile sehemu, bila mkiwasumbua anatembea.
Mhm.
Lakini ni mnyama ambaye anapatikana kwenye familia ya paka, cat family. Kwa maana ya kwamba wanaweza wakunja kucha na kukunjua. Unaona bana?
Mm.
Na ni mnyama ambaye anakuwa aggressive. Kuna muda anakuwa mkali. Anakuwa mkali, ila inategemeana na mtu anavyokuja. Kwa sababu mtalii ni tofauti na mwindaji. Mwindaji anavyokuja, simba anavyompokea ni tofauti na mtalii anayekuja mbugani kutalii. Kwa sababu mnyama ana uwezo wa kunusa kujua kwamba hiki kitu kilichopo mbele yangu ni hatari au sio hatari. Ndio maana tunasema simba ni mkali, hata kama ni mfalme wa mwitu.
Mm.
Lakini tumeenda sehemu ambako simba alikuwepo, tumepiga picha vizuri, tumeangalia kwa ukaribu na tumetoka tukaondoka, hamna shida imetokea. Unaona? Japo jamii ya paka wote ni wanyama ambao wanazaa watoto kuanzia wawili kwenda juu, wawili kwenda 8 mpaka 10 inawezekana sana sana. Lakini kipindi cha kubeba mimba gestation period ni miezi 3.5 mpaka 4 kama alivyo swala.
Aha.
Miezi 3 mpaka 4 na kuja kuzaa watoto kuanzia wawili kwenda juu, kuanzia mmoja tu kwenda juu. Jamii ya paka. Lakini chakula chake kubwa sana ni nyama. Ila
Na kwa siku anaweza kula nyama kiasi gani?
anaweza kula nyama mpaka kilo 50 kwa siku, ndio akipata nyama ya kutosha, kama sio ile kujibanabana kama wale ambao wanakuwa kwenye zoo.
Kwa siku. Mm.
Ila akiwinda mwenyewe anakula nyama ya kutosha. Ndio maana simba wa kwenye zoo, Dar es Salaam Zoo na hapa Mikumi wanakuwa tofauti. Yule nyama anapewa, lakini wa hapa anawinda mwenyewe. Na akienda kuwinda anawinda mnyama mkubwa ambaye anajua nikimweka chini nitakula nishibe.
Mm.
Kwa sababu anakuwa ni pride kundi, maanake pride ni kundi la simba kuanzia wawili kwenda juu. Akiwa mmoja ni mmoja tu, ila kama ni pride ni kuanzia wawili kwenda juu. Sasa wale wakienda kufanya hunting hawezi wakaenda kumwinda swala pala, kwa maana ya kwamba wanataka nyama ambayo hata wakiwinda watasatisfy na kile chakula ambacho wamekipata. Ukiangalia swala akijitahidi sana kilo 30, 40, 50. Na hapo tumempa kilo nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo akiwa watatu wanne na akitaka kula anakula kuanzia kilo 20 kwenda 30 mpaka 50 ikiwezekana. Anakula mpaka ashibe mwenyewe. Anakula kweli kweli. Kwa hiyo akimwinda swala hawezi wakashiba. Kwa sababu ile nyama ni ndogo na anatumia muda mwingi tuseme kama kumkimbiza.
Mm.
Ila anamfanya hunting kumkimbiza, wametumia a lot of energy, lakini ile nyama hawajashiba kwa sababu ni wengi, ni familia moja, pride.
Mm.
Simba ni zaidi ya mmoja, ni zaidi ya mmoja, maana yake wakiwa ni pride.
Mhm. Na naye tunawezaje kumtofautisha simba kati dume na simba jike?
Kwa wale kujua dume na jike tunatumia nani za kitaalamu zile kuangalia zile colostrum.
Yule anakuwa na korodani, yule hana korodani. Ndo kitaalamu tunatofautisha hivyo kwa ile ya ujumla. Lakini nyingine simba dume anakuwa ana manywele, ana nywele kwenye shingo lakini jike hana. Ila kuna ambao wale wanakuwa stili ni wadogo lakini wana nywele, I mean hawana nywele ila ni simba dume. Kwa sio kwamba anaweza kuwa dume hana, inawezekana anaweza kuwa dume lakini bado nywele hazijaenea shingoni, inawezekana huo uwezekano upo. Lakini sababu kubwa ambayo tunatumia kumtofautisha ni hapo ya kitaalamu, kuangalia yule ana korodani, yule hana colostrum, yule hana. Lakini kitu kingine ni dume anakuwa na manyoya kwenye shingo lakini jike hana.